Hapa Nakuru County tunataka amani, na amani ile tunataka ni ile watu wakikuja watuuzie sera, waseme wanataka kutufanyia nini. Lakini leo kama Riggy G alikuwa constituency yangu, nimeshangaa kwa sababu nimesikia anasema ati Mheshimiwa Arama ndiye amempangia majambazi waende wounds. Hapa Nakuru Town West hatukuangi na goons, we have voters. Sasa kama voters walienda wakakasirika na yeye na zile vitu alisema kutoka mahali alikuwa anaenda, asianze kuniweka ndani, lakini wacha tuheshimiane. Rigathi Gachagua ajue mimi nimechaguliwa na nimechaguliwa na watu, sikujichagua. I'm doing my third term. Na mimi ni mtu niko na heshima sana kwa watu. Lakini hii heshima anaanza kuniambia, anasema hiyo ukabila anataka kuleta. Kwanza Riggy G alinipigia simu saa fulani akanieleza, akasema ati mimi nimempangia watu, wanaongea na hasira, anasema we Mheshimiwa Arama unanipangia ati utajua Wakikuyu. Sasa hii maneno ananiambia ati nitajua Wakikuyu, yeye ndiye alinipigia. Nikamweleza, nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumueleza, nikaona hataki kusikia, mpaka nikamwambia hiyo ujinga yake mimi asinilete, kwa sababu mimi nimechaguliwa, Wakikuyu ndio wamenichagua. Hapa hatuna Nakuru Town West, hatuna watu kusema ati Mkikuyu anapiga wapi Mkisii. Sisi hiyo maneno yake ya ukabila sisi hatuka hapa. Nilimsikiza Riggy G akianza kutoka Naivasha, na ni tabia amekuwa naye. Anakuja hapa anatuambia, anasema anataka gavana fulani DCP, senator fulani DCP, women rep fulani DCP. Hiyo ni ukabila. Sasa kwa sababu sisi pia watu ya Nakuru Town West tuko na njia yetu ya kwenda kusema tunataka gavana gani, tunataka seneta gani. Hawezi kuja kutusindilia atueleza atuambie ati yeye sasa ndio kusema hapa Nakuru County na Nakuru Town West. Wacha heshimu watu, sisi tumekuwa elected, hatujaenda kukalia hiyo kiti by our own, we were elected. So akikuja hapa lazima akuwe na heshima. Ananiambia ati watu wengine wananipigia simu wananiambia ati we are in united opposition. Nani aliwaambia I'm in united opposition? Mimi sijasimama niseme msimamo wangu wa kura nitaenda kuambia watu wangu wapige wapi. So kwa sababu tuko na kazi ya kufanya, wakati ikifika tutaenda kuangalia, lakini at the moment we have a governor, we have a senator, we have a women rep, we have ile watu tutafanya, the president yako, tunafanya kazi kwa sababu hiyo ndio tulichaguliwa. Hivi kama yeye amekuwa idle kwa sababu anataka kuja kuleta watu hapo, hiyo siwezi kukubali kwangu. Lakini kwa sababu leo amenichokoza, ameenda kusema pale ati yeye atalete mtu aweke DCP, ati na hiyo ndio atashinda kura, tukutane kwa kiwanja 2027. Mimi sijawahi kuenda kusimama kura peke yangu. I've been having opponents. In 2013 I had an opponent, nikashinda. 2017 I had an opponent, nikashinda. 2022 I had an opponent. By the way, Riggy G was saying yeye ndiye anasimamia wale 2022, yeye ndiye anasimamia wale wanakuja kusimama kura in Mount Kenya including Nakuru. Si alikuwa na candidate nikashinda. So asianze kunitisha, anasema ati ananiletea candidate. You don't run peke yako. Kila wakati kura ikikuja iko opponents. Na ile kitu utafanya mimi nichaguliwe hapa si ati kwa sababu Riggy G anakuja kusema. Sasa nani alimwambia asiweke candidate ya DCP Nakuru Town West? Is open in every election, kila mtu anaweka watu wala anataka. So mimi nataka kueleza Riggy G namna hii. Yeye kama leo amekuja ameshindwa kuingia, na mimi hata sikukuwa hapo, na mimi sijaambia watu waende kumzuia. Sasa nimesema next time akikuja atanikuta mimi mwenyewe, ndio tuonane na yeye tujue nani anakuwa Nakuru Town West, nani anajua Nakuru Town West better than the other. So Riggy G, I'm welcoming you back. Come anytime tukutane kwa kiwanja, ndio utajua ya kwamba mimi nimekuwa elected na mimi naongea kwa niaba ya watu. Leo mimi sikukuwa, sikuhusika, lakini kwa sababu ameniambia nilikuwa na mimi sikukuwa, sikuhusika. Sasa wacha tukutane na wewe next time, ndio utajua sasa ya kwamba Mheshimiwa Arama ndio member of parliament ya Nakuru Town West. Ataishi wapi kama leo ameshindwa kuingia, ataenda kuishi wapi? Leo mimi imagine leo sikukuwa na hakuingia. Atakuja kuishi wapi? Maybe nimpee kwangu aishi, akitoka akienda kufanya kampeni ndio ajue mimi ni nani. We don't entertain this nonsense. Unajua Riggy G amewachwa sana. Sasa anaanza kukanyaga kila mtu. Waenda wakanyagane na William Ruto huku juu ndio wanajua mahali walitoana. Nani alipeleka watu DCP si ni yeye? Nani alipeleka watu UDA? Kama wako na shida na William Ruto, asianze kutuletea hapa chini. Aende huku na hiyo matusi, yeye ndiye anajua kutusi. Lakini akikuja hapa mimi siwezi kubali akuje kutusi watu kutoka kwangu. Not even, let me tell you, I cannot even allow him to come and abuse the president from my constituency. No.
That one, wacha tuheshimiane, wacha aniheshimu na mimi nimheshimu. Hata wengine walikuwa wananipigia wanasema ati Jubilee, nilikuwa nimeona sijui Ole Nasieku anasema ati Jubilee should take action against me. Nani alimueleza akasema ati mimi kuna mdosi anaweza niambia nifanye? I'm an elected leader, I know what I do. I know what I'm doing. So huwezi kuja kuanza kusema ati sijui Jubilee take action against which action? Kama mimi sikukuwa pale, watu wanaenda kumpiga mawe. Ni kwa sababu yeye anabebana na ile watu wanataka kuja kutupinga. Nani atakubali? Ati wewe unabeba we are ati because Jubilee is united opposition, uende unibebee mtu anakuja kunipinga, alafu nikuangalie nikupigie makofi? That one hakuna. I cannot allow that.
Ile ilifanyika jana, tumepata habari ya kwamba William Ruto alipanga vita hapa Nakuru kupitia huyu Susan Kihika na bwana yake Mburu, wakapatia Arama pesa haribu mikutano yetu. Huyu Arama anajifanya ni mtu ya Jubilee, lakini ni mtu ya Kasongo. Na nimetafuta Matiang'i kumwambia ya kwamba huyu Arama is a mole na ni mtu ya Ruto. So Matiang'i ataamua kama atamlete kwa United Opposition, kama ndio anatumika kuharibu mikutano ya United Opposition, he cannot be part of our team. And this will inform the way we relate with Jubilee, because it cannot be mtu anajifanya ni wa Jubilee ambaye ndio anakuja kupiga mikutano yetu na mawe na crude weapons. It is not acceptable. You know, it's not acceptable. Again, nimeambiwa Kasongo alikuwa anapigia Gikaria kelele usiku. Ni kwa nini alishindwa kufaulu kama Arama? Ni kwa nini wewe Gikaria unashindwa kuvuruga mkutano town? Si wewe ungekuwa kama Arama ni mwanaume kamili. According to Ruto, mtu mwanaume kamili ni yule wa kutoa fujo. Hata leo alikuwa ati amepanga akuje avuruge hapa. Lakini tangu jana, unajua when Kasongo na Murkomen walisema hakuna goons, we were tempted to trust them. So we stood down our guard. I want to announce to the country now we are on high alert. We will not play around with our meetings between now and next year, October 10th. We are on high alert across the country. We have told our teams tomorrow we are in Kiambu to organize themselves and to be on standby for any disruption by goons sent by William Ruto. We have put our teams on high alert in Njoro, in Molo and in Rongai, because tumeona huyu Kasongo was not serious. And until atoe Murkomen kwa interior, goons will be part of us. And therefore, since we cannot leave this country, we just have to protect ourselves. Our constitution makes a clear provision for self-defense. I want to announce that DCP has made sufficient arrangements. The whole night is what we are working on across the country. We shall protect our meetings and protect our leaders. And we want to tell goons who are being sent, wakija watakuta wanangojewa. Hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Nobody is carrying a child. And the one who is carrying atapatia nyanyake amshikie kwa muda. Kabla kwanza tukubaliane. We are not going to be intimidated by Ruto and his people. This is our country. The constitution provides that we move around the country without being intimidated by anybody. And we want to announce we'll be everywhere, including Emurua Dikirr next Friday the 21st. And our people are ready to protect us and protect our meetings. When Ruto and Murkomen were saying there are no goons, they were just setting us for us a trap so that we start down our guard so that they can attack us and probably kill us. But we have now said, even if they promise what, we'll be on high alert until the next general election. And we have sufficient men and women brave enough, courageous enough to protect our meetings.